Tunapozungumzia kuanzia chini, hatumaanishi kwamba ulale chini ya kitanda na uamke na kusimama juu ya kitanda. Hapana. Kuanzia chini maana yake ni kuanza kuzitumia rasilimali zilizokuzunguka katika maeneo uliopo wewe ili ziweze kufikisha kule ambapo unataka kwenda. Tunakuita kuanzia chini kwa sababu kulinganisha na kule ambapo wewe unataka kwenda, pale panaonekana pako chini, kwa sababu ile ndoto ulionayo, kile kitu kilicho ndani yako, ule ubunifu ulio ndani yako ambao unataka kuibua, unaonekana ni mkubwa sana kulinganisha na pale ambapo wewe ulipo sasa hivi. Kwa hiyo tunasema ni chini. Kwa sababu hiyo unahitaji kutoka pale ulipo kwenda hatua ya ziada, ambapo kule ndipo tunasema kwamba ni kileleni au juu kabisa. Kwa hiyo ili kuweza kuanzia chini, kuna vitu vya msingi sana unahitaji kuvizingatia. Moja, unahitaji kujiuliza, je, nina nini katika mazingira yangu? Kuna vitu gani katika mazingira ambavyo naweza nikaanza kuvitumia sasa hivi vikaweza kunifikisha kule ambapo nataka kwenda? Inawezekana ikawa ni ardhi ipo, haitumiki, lakini wewe ukaona kwamba hii ni rasilimali ambayo mimi naweza nikaanza nayo kwa sasa hivi, nikaitumia sasa hivi ili iweze kunifikisha kule ambapo nataka kwenda. Pili, baada ya kugundua kwamba kuna rasilimali muhimu ambazo zimekuzunguka, ni kwa kuangalia sasa ni kwa jinsi gani unaweza kuzitumia zile rasilimali kuweza kufikisha kule ambapo unataka kwenda, lakini pia kuanza kuzitumia. Haitoshi tu kugundua kwamba kuna moja, mbili, tatu ambacho naweza nikaanza kukitumia bila kukitumia. Unapaswa pia baada ya kugundua kile kitu na kuanza kukitumia, rasilimali zile zilizokuzunguka uzitumie. Tatu, baada ya kuanza ni kuhakikisha kwamba unaendelea na kile kitu. Watu wengi sana ni wazuri sana wa kuanzisha vitu, lakini kuendeleza na kuendeleza na kuendeleza, hapo ndipo kunaleta shida. Kwa hiyo wewe baada ya kuanzisha kitu hakikisha kwamba unakiendeleza, unakiendeleza na kukiendeleza mpaka pale utakapokuwa umefikia kule ambapo ulikuwa umepanga kufikia. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ni muhimu sana kwako wewe kuanzia hapo ulipo kuelekea kule ambapo unataka kwenda. Tukutane kwenye meza ya wana mafanikio. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Endelea kutembelea blog yangu inaitwa Songa Mbele Blog. Unaweza ukaitafuta Google kwa kuandika www.songambeleblog.blogspot.com. Asante sana.